Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION baada ya recording label kuwa nyingi sana Tanzania, of course karibia kila msanii mwenye uwezo amekuwa akikimbilia kuanzisha recording label yake. Ukitazama huku utakutana na Wasafi, I mean WCB Wasafi. Ukitazama huku utakutana na KONDEGANG. Ukitazama huku utakutana na KINGS MUSIC, of course na recording label zingine ambazo zimeshawahi kutangazwa. Wakati pia msanii kutokea Weusi, na mzungumzia Joh Makini, akiwa ni sehemu ya watu ambao walishawahi kusimama pia na kutangaza namna ambavyo atafanya kazi na wanamuziki wake. Kuna baadhi ya wasanii wengine pia wamekuwa wakiombwa kuanzisha recording label zao ili kuweza kushika pia mkono wasanii wengine, akiwemo pia Jux aka Juma Jux, sehemu ya wasanii ambao pia walishawahi kutajwa kuweza kuanzisha pia recording label. Lakini pia Vanessa Mdee akiwa nchini Marekani na Rotimi naye ni sehemu ya watu ambao pia walishawahi kusimama na kuanzisha recording label ambayo imekuwa ikishika wasanii wengine, Mdee Music ikiwa inafanya pia vizuri kwa nafasi yake nchini Tanzania. Leo hii swali hili tumeligeuza na kumuuliza Dogo Janja, upi ni mkakati wake kwa upande wake kuanzisha recording label, lakini vipi anavyojisikia mara baada ya kuweza kuona baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiwa inspired na yeye, anachukulia vipi swala hili na yapi ni maneno ambayo kwa upande wake ana uwezo wa kuambia wasanii wenzake ambao ni wachanga lakini wapo inspired na mziki wake.
Hivi mtu akisema kwamba Janjaro ni msanii ambaye ameinspire wasanii wengi sana wamekuja nyuma yake, wewe hii kwako unaichukuliaje?
Ni baraka kubwa kwa sababu kila mtu anapenda kitu chake kizae matunda. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Hivi mtu akisema kwamba Janjaro ni msanii ambaye ameinspire wasanii wengi sana wamekuja nyuma yake, wewe hii kwako unaichukuliaje?
Ni baraka kubwa kwa sababu kila mtu anapenda kitu chake kizae matunda. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Wakati Mwana HAS_BILLION taratibu zingine pia zikiwa zinaendelea, mziki wa Dogo Janja ukiwa unasikilizwa, tumemuuliza pia swali kuhusiana na yeye kuanzisha recording label ya kwake binafsi.
Yeah.
Upi ni mkakati wa yeye kuweza kumiliki recording label kama wasanii wengine? Tumeshaona tayari Alikiba na recording label, lakini pia Diamond Platnumz ana recording label na wasanii wengine pia wana recording label. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wamekuja recent na wanafanya vizuri, namzungumzia Konde Boy, Harmonize pia ana recording label. Dogo Janja pia ni miongoni mwa wasanii ambao hawana muda mrefu sana kwenye game kiasi kwamba ambavyo tunaweza labda tukamfananisha na Madee, either Diamond Platnumz, Alikiba na wasanii wengine wale ambao ni ma legend aka wakongwe. Vipi kwa upande wake, nguvu ya ushawishi anaiona vipi? Ana mpango wa kuja na recording label ya kwake pia mwenyewe? Dogo Janja pia naye pia amefunguka.
Tegemea labda maana sasa hivi kumekuwa kuna hizi series za wasanii kutoa labda kufungua studio pamoja na lebo zao, labda vipi kwa Janjaro?
Mimi nashika vijana wengi sana mikono, sema tu si mtu wa mapicha picha. Yeah, lakini tunashukuru Mungu watu wanaenda wanasikika poa.
Tegemea labda maana sasa hivi kumekuwa kuna hizi series za wasanii kutoa labda kufungua studio pamoja na lebo zao, labda vipi kwa Janjaro?
Mimi nashika vijana wengi sana mikono, sema tu si mtu wa mapicha picha. Yeah, lakini tunashukuru Mungu watu wanaenda wanasikika poa.
Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tunazileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na